Tana River County. Mwingine anasema Nakuru hali ya afya ni mchezo tu. Mwezi uliopita ilibidi nimeenda kaunti ya Nyandarua mtoto apate chanjo ya BCG. Mwingine anasema siridhiki na madaktari KNH, malalamishi yangu ni muone nani? Wako na faili yangu na nafaa kufanyiwa upasuaji. Huyu ni Tom Buya, sijui mnaweza kumshauri vipi. Mwingine anasema huduma za afya zirejeshwe katika serikali kuu, ni jambo la kutamausha serikali fulani za kaunti kuwalipa wauguzi huku zingine zikikataa. Huyu ni Tomkin Baraza. Kauli hizi si eti zinatolewa kwa mara ya kwanza leo, si kwamba tunazisikia kwa mara ya kwanza leo. Je, mbona mambo kama haya ambayo yanatolewa na umma, malalamishi kama haya hayazingatiwi au hayatekelezwi jinsi ambavyo inastahili?
Sijui niseme hayazingatiwi ama hayatekelezwi kwa kweli, lakini tukiangalia vitu vinavyoendelea, tuseme ule kijana ambaye juzi amejaribu kutorosha mtoto wake pale Kenyatta, na baada ya hicho kisanga, hicho kitendo chake, amepata bili imelipwa, amesaidiwa pale kotini, amefanyiwa vitu vingi. Hiyo tunaweza sema is more reactive than proactive. Kwa sababu Wakenya wangapi wako kama yule ndugu ambao hawezi kujilipia, na wanasiasa ama Wakenya wenzao wangapi watakuwa wako tayari kila mara kitu kama hicho kikitendeka tunakuwa tunatoa pesa kwenye mfuko. Nafikiri inaweza kuwa bora ikiwa serikali kwa mara moja tu wanaweza keti chini waangalie the nitty-gritty details of where is the lack, leadership and governance, so that hizi nguzo zingine daktari alikuwa atazungumzia, nguzo zingine za huduma za afya ziimarishwe zote, ambapo Mkenya yeyote yule popote pale alipo, kule kijijini ama mijini, kwa kaunti zote wataweza kupokea huduma bila tashwishi, kwa sababu kwa kweli inakuwa gharama kubwa kurudi kwenye mfuko kutoa pesa kutibiwa wakati ule. Ndio Linda Mama tuseme inasaidia wanawake wajawazito na ambao wanajifungua, NHIF vile vile, lakini kuna magonjwa mengine mengi. Wagonjwa wa saratani wanaumia, wagonjwa wa magonjwa mengine, je, wanasaidika vipi?
Na ni vizuri ambavyo mmetoa, kabla sijakuja kwako uangazie hizo nguzo nyingine, ni vizuri mmetoa mfano wa huyu kijana ambaye alikuwa anajaribu kumtorosha mtoto wake, na ndiposa niliuliza hilo swali, Linda Mama au huduma za kujifungua zinatolewa vipi? Hiyo 5,000 ambayo mmeizungumzia, mtu anatoa wakati gani? Tueleze, mama amekuja katika hospitali ya Pumwani leo anataka kujifungua, nini ambacho huwa kinafanyika kabla ya yeye kujifungua na kuondoka na mtoto wake?
Haswa inafaa wakati wa ujauzito wanapotembelea zile kliniki wakuwe registered, kisha hawatoi pesa, kisha anapoenda kujifungua atatumia hiyo Linda Mama. Wale wa NHIF kila mwezi kila mtu anapaswa kulipa 500, ambapo wakati wa kujifungua pia itamsaidia. Linda Mama inalipa 5,000 uwe umezaa vizuri ama umezaa kwa kupasuliwa, ambayo daktari alivyosema hapo awali ni pesa kidogo sana. NHIF inalipa 10,000 ikiwa umezaa kwa njia sahihi, ama 30,000 ikiwa umefanyiwa upasuaji. Lakini sawa, tumezaa, baada ya hapo nini itaendelea?
Kwa hivyo huduma ya kujifungua ni bure, ni bila malipo
Huduma ya kujifungua ni bila malipo katika hospitali za umma.
katika hospitali za umma. Kwa hivyo akilipiwa hiyo shilingi 5,000 anaweza kuondoka na mtoto wake bila kudaiwa pesa zozote.
Kabisa. Anaenda, anakuja, anapata mtoto, anaenda zake nyumbani.
Kwa hivyo tunaweza kusema hapo angalau kumepigwa hatua, wakina mama wanajifungua bila malipo.
Hatua ipo.
Kwa sababu nilimeuliza hili swali kwa sababu ni vizuri mmetoa huo mfano wa yule jamaa alikuwa akimtorosha mtoto wake, kwa sababu wengi wanauliza iwapo ni bure, mbona kunakuwa na hizi ada ambazo mtu ambiwa alipe kabla ya kupewa mtoto au kabla ya kuondoka hospitali?
Hatua ipo.
Ndio hawa wanasiasa wanajitokeza kwenda kulipa hizo bili za hospitali. Hizo zinatokea wapi? Hizo bili za hospitali, ada za hospitali ambazo mtu anatakiwa alipe, kama hii yake ya shilingi 56,000 inatokana na nini?
Ukikumbuka alivyoeleza, sidhani alikuwa ameandikishwa popote. Kisha wakapata mtoto, mtoto akawa mgonjwa.
Naam.
Ndio mtoto ile ni mchanga, hajafikisha miezi 6. Lakini alienda Kenyatta. Sasa alienda Kenyatta sio katika ile umbrella ya Linda Mama kama mgonjwa.
Naam.
Na Kenyatta lazima basi watalipisha.
Kwa hivyo mtu analipa wakati ambapo labda hajajisajili katika NHIF na kama hajajisajili chini ya Linda Mama.
Katika ndio
Au ndio hizo bili za hospitali ambazo zinajitokeza.
Haswa.
Daktari.
Lakini hata kuna kitu amesema hapa kwamba mtoto yule ingawaje amezaliwa tayari, basi kutibiwa kwake kwa ile shida ambayo alipata sasa haifanyiki katika ile
maternity package.
maternity package, yani ile Linda Mama. Na pia ukitazama hospitali hizi ni tofauti sana. 5,000 katika hospitali kuu ya Kenyatta haitakupeleka zaidi ya siku 2 na hizi ikakufikisha katika newborn unit. Na ndiposa nikasema kwamba tuangalie tena fedha hizi. Ingawaje lazima tuseme kwamba ni hatua kweli, kwa maana hapo awali haikuwa 5,000, ilikuwa sufuri, na mtu yote yule ingebidi atafute pesa, kama hana pesa asije akaenda hospitali. Ningependa kusema kwamba tukitosheka na hatua hizo chache ambazo tumefanya, basi hatuta enda mbele zaidi. Kuna research ambayo inaonyesha kwamba Sub-Saharan Africa itapoteza karibu $20 trillion kufikia mwaka 2030. By 2030, Sub-Saharan Africa will have lost $20 trillion kwa sababu ya afya duni. Nasema hivi ili wale wote wanaoangalia swala la afya wasiangalie tu ni kama huduma ambayo inatumia pesa, bali ni kwamba is an economic factor as well. Ni kwamba nchi yote ambayo itakosa kuangalia masuala ya afya itazidi katika mambo ya uchumi, kwa maana watu wasipokuwa na afya bora hawezi wakafanya kazi kwa njia inayofaa, na hili linajulikana kote nchini. Kuna nguzo nyingi katika sekta ya afya, haswa kuna sita ambazo lazima zizingatiwe. Na mikakati yote ya afya lazima ziguzie vitu hivi: wahudumu wa afya, huduma zenyewe za afya, usimamizi, malipo, zile vifaa katika hospitali na majengo, na pamoja na tukisema research and information. Ukiwa na plan yoyote katika sekta ya afya na ukose kuguzia vitu hivi, basi hapo huenda utakuwa plan itaweza ikafanya kazi. Kuna zile ripoti watazamaji walikuwa wametoa katika hizo ambazo wametuma, na kwa kweli that is what we see, what the people kwamba kuna upungufu mkubwa, that is reality.
Kwa hivyo ni priorities, ni tupei kipaumbele yale mambo ambayo ni muhimu katika uimarishaji wa sekta ya afya.
Labda niseme hivi, tunajaribu kutatua masuala ya afya kwa kutumia the same things we've been doing the last 20 years, without success.
So many years.
Tunajaribu kufanya the same thing the same way na tunatarajia kwamba matokeo yatakuwa tofauti. Kwa mfano, Kenyatta, hospitali ya Kenyatta inatafuta msimamizi mkuu, afisa mkuu mtendaji, na ile advert yao nasema kwamba wanataka mtu mzee mwenye amesoma kabisa. Je, unataka uzee, unataka usomi ama unataka utendakazi katika sekta hiyo? Na ni vitu vidogo kama hivi ambao itafanya tukose kuendelea, kwa maana katika hospitali ya Kenyatta hitaji ni kubadilisha taswira ya hospitali hiyo, kubadilisha huduma, kuhakikisha kwamba mtu kama huyu anahitaji zaidi ya moja ama nyingine, na kama hospitali yenyewe haitoshi, kufanya ile expansion policy kuhakikisha kwamba wale wanaokuja sio kwamba wanarudishwa, lakini wanapewa nafasi ya kupata huduma ambayo inapaswa.
Na unajua mahali ambapo ulianzia, kwa sababu umetueleza hilo la kupoteza trilioni ngapi hizo katika sekta ya afya, na ulitaja awali kwamba swala si sana kwa rais, kwa sababu rais ameonyesha kwamba ana nia njema katika kuimarisha sekta ya afya, bali ni wale waelekezi wake, wale washauri, wale wandani wake wa karibu ambao wanamshauri.
20. Naam.
Je, mnapoketi kama wahudumu wa afya, kwa sababu mna mawazo mazuri ambayo huenda yakachangia katika kuimarisha sekta ya afya, nyinyi pia mnashauriwa? Huwa mnashauriana naye? Huwa mnampatia mawazo yenu na hisia zenu, au wakati wote ni tu ya mishahara? Nyinyi wahudumu wa afya wanahusishwa katika mazungumzo na maamuzi?
Wakati UHC Universal Coverage ilikuwa inazinduliwa kule Kisumu, niliona wahudumu wengi wa afya walialikwa pale, madaktari, wauguzi, wafanyikazi wa huduma za afya. Hiyo ile ilikuwa kuzindua. Nataka kuamini ya kwamba kabla ya uzinduzi huo lazima mazungumzo ambayo yaliendelea katika kutekeleza hii huduma ya afya ya universal health coverage. Siwezi sema in detail mimi kama sita nimehusika, sijui kama Daktari Ng'ani amehusika yeye kama yeye mwenyewe, lakini nataka kuamini ya kwamba viongozi wetu katika statutory body ambazo tuko nazo, associations ambazo tuko nazo, nataka kuamini ya kwamba walihusika kwa njia moja ama nyingine.
Kuna mmoja hapa unapotaja hii ambaye amesema huduma za afya jesho kwa serikali ya taifa.
Kwa hivyo
Je, UHC ingetekelezwa vyema zaidi ingekuwa chini ya usimamizi wa serikali ya taifa?
ni hepe swali hilo kidogo, ni kwa ufupi kwamba yeye mwenyewe consulted. Mimi kwa miaka kadhaa nimejihusisha katika vitu tofauti, ile patient charter tukatengeneza pamoja, lakini cha muhimu kabisa ambayo nimechangia ni ile Musyimi Task Force report ambayo ilikuwa ripoti ya 2012 kuimarisha huduma katika sekta, wakati kuwa mwenyekiti wa madaktari. Na katika ripoti hiyo tulisema kwamba kila kupatia madaktari zetu zote tuongeze idadi ya wahudumu. Tukasema kwamba katika kila hospitali ya kaunti, vitu hivi nilizozisema kuhakikisha kuna diagnostic center katika kila hospitali mbili katika kila kaunti, tuliweka katika hiyo ripoti hiyo na kueleza Zubeda haijafanyiwa jambo lolote. Vile tulivyoimaliza ilinichukua karibu miezi 6 mimi na wenzangu, ripoti hiyo kutiwa manani, na kwa hiyo sasa hata ingeangaliwa kidogo ingepata kidogo kitu kizuri. Hii who you know. Na kuna siasa katika, kuna wapo wahudumu wa afya kidogo wameangalia. Kenya has a golden opportunity because we have a president ambaye amesema kwamba ameipa masuala ya afya kipaumbele. Kwa hivyo tusiipoteze hii opportunity, kwa maana sio kila wakati tutapata rais ambaye ameipa kipaumbele. Na labda nimalizie hapo, kwa maana naweza nikazungumzia swala hili kwa karibu siku mbili.
Na nadhani ni swala ambalo tutazidi kulizungumzia kwa sababu sekta ya afya, rais amesema atawekeza zaidi katika kuonyesha kwamba kila mtu anapokea huduma bora za afya. Kwa hivyo ni mjadala ambao bado utazidi kuzungumziwa hadi ambapo kila mmoja ataridhika. Mke wangu ako karibu kujifungua na yeye ni mtu wa CS na ako na linda mama, je, atatibiwa bure? Jama akiwa Ongata Rongai, ulisema ndio.
Ndio.
Na kila muda umekwisha kabisa.
Sorry, pole. Sio hospitali zote, sio hospitali zote zinapatiana.
Sio hospitali zote ya umma. Ni hospitali za umma ambako anaweza kutibiwa bila malipo. Jama, umepokea jibu kutoka kwa wataalamu ambao wako studioni. Shukrani sana kwa kuja katika kipindi chetu na kutueleza kuhusu mapungufu yaliyopo. Na tunatumai kwamba mapungufu hayo yote yataweza kuzibwa.